Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mitandaoni. Bwana, naona Diamond sasa ameamua kazi, ameamua kuonyesha kwamba yeye ni msanii tofauti kabisa na wasanii wengine kutoka East Africa, kwamba nitakuwa Simba nijulikane ni mimi na nina pesa. Unajua kuna video ambazo nimeweza kuwaletea Diamond akionyesha alikuwa ananunua machensi, ananunua bracelet, ananunua vitu tofauti tofauti vya kuvaa, unajua vile vito vya thamani akanunua tunaona hapa anatoa mamilioni, kwa sababu tukisema kwamba ni maraki, hapana, kwa sababu alikuwa na dola nyingi sana mkononi, anahesabu analipa. Kwa maana yake unaona Diamond ameshaamua sasa yeye kuishi kistar, anataka aishi maisha ya watu wa Marekani, wasanii wa Marekani, unajua, au wasanii wa nchi ambazo zimeendelea zaidi, akitokea East Africa. Maana yake tukasema na sisi anatuwakilisha. Kwa hiyo kama wasanii wanavaga macheni ya almasi, wanavaga manini, yes, mara dhahabu, vitu kama vile. Kwa Diamond pia kwetu huku anatuwakilisha vizuri, sio mbaya. Sasa tukiachana mambo ya macheni, tukiachana mambo ya nini, Diamond pia ameweza kushare video kwenye Insta story yake akionyesha anafurahi sana. Alafu ukiangalia pale kuna Rolls Royce aina gari la ndoto yake ameposti, na hii gari sio mara ya kwanza kuiposti, sio mara ya kwanza kuiposti, na toka amefika Marekani kwa tarehe kama 26 hivi alipokelewa na gari la aina hii, na mpaka sasa hivi bado inaonekana yupo nalo. Sasa huenda anaweza kawa amelichukua, amenunua, aweza akanunua jipya au akanunua kwa mtu hatujui, lakini inavyoonekana hili ndinga ni ya Mondi, na kama watu walivyokuwa wanasema team WCB kwamba kuna gari moja ambayo linakuja ambayo ni Rolls Royce. Kwa maana yake mimi naamini kabisa linaweza kuwa ndo hili Diamond kaamua kununua ili yakamilike magari yake ya ndoto. Tunajua kwamba ana kadi ya Escalade mbili pale zimepaki kwake. Sasa kilichokuwa imebaki na kina Baba anasema kwamba hawezi kununua ni gari hili la Rolls Royce. Kwa hiyo manake Diamond anaweza kawa ameamua kuwajibu. Sasa kuna peji moja udaku hapo mmoja akasema kwamba imeposti Diamond akiwa anaongea kwenye hilo gari kwa pembeni pale anacheka kabisa. Hebu tumwangalie kwanza Diamond akiwa anafurahia na ndinga yake hiyo.
Oh, uh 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 oh, we out fucking here, yo. You know how we do.
Kama unavyoiona Diamond akaja peji moja ikachukua hiyo video na akaja kupost akasema kwamba Diamond Platnumz kanunua gari mpya aina ya Rolls Royce. Afu akasema kwamba kupitia Insta story yake ya star huyo Diamond Platnumz ameamua kushare na sisi video ikionyesha yupo na gari hiyo akiwa anarekodi kwa kucheka sana. Gari hiyo imekuwa ni ndoto ya muda mrefu kwa msanii huyo kumiliki, nao ameweza kukamilisha ndoto zake, sasa anaimiliki. Lakini unaandika taarifa kama vile una uhakika 100%, inabidi unaandika taarifa hii kama imefika nyumbani kabisa, tunaiona wote. Hapo tukasema kwamba Simba kanunua ndinga mpya, lakini ukiwa unaandika hivi afu hatujaiona, mwisho wa siku unakuja kudhalilika, au utaanza kuuliza mbona haipo, kwa sababu washatuahidi sana, washatuahidi muda mrefu na hatukuwahi kuiona. Lakini sasa hivi naona kwa hizi hatua inaweza kuwa kweli mshikaji akawa amechukua. Mimi naweza kusema kwamba hongera sana, kwa sababu una ndoto na kitu afu unakipambania na kinakuwa. Sio unakuwa na ndoto unaishia tu kusema kwamba ipo siku, ipo siku, lakini hata juhudi zako za kuonyesha kuipata kile kitu haonyeshi. Kwa hiyo Diamond nampa hongera sana, ni mtu ambaye anakuwa akiwaza kupata kitu fulani ana work hard kuweza kukamilisha lengo lake, na kweli of course tunamuona kila siku anazidi kupiga hatua. Tunaona kuwa na Escalade ni msanii ambaye ana magari kama hayo Tanzania peke yake. Umeona, kwa kama ataleta na hii hapa Rolls Royce, basi manake atakuwa pia ni msanii wa kwanza kumiliki ndinga hiyo kutoka Tanzania. Umeona, sasa comment zote zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa sema kwamba Simba waue baba waue. Unasema kwamba mbona tunaogopa jamani, Mwijaku hebu kuja uone huku mambo ni moto. Unasema kwamba jamaa sasa kaamua kuonyesha watu kuwa hakuonyesha kwamba jamaa kaamua sasa kuonyesha watu kuwa hakukosea kusema Forbes walizingua. Hata mimi nilitaka kushangaa huyu jamaa show zake zote pesa anazozipata, halafu kweli ashindwe kununua gari za kifahari kama hii. Unasema kwamba labda kagundua ukiwa na magari ya kifahari Forbes watakuweka kwenye top 10 ya wasanii matajiri Afrika. Anasema kwamba hongera sana kwake Simba, hakika wewe ni mpambanaji kweli.
Anasema kwamba ha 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 ha, Diamond wewe ni kiboko yao, endelea kuwanyosha baba. Anasema kwamba tutachoka sasa, kila siku ni yeye tu jamani, mbona wasanii wengine amfanya haya mambo? Anasema kwamba kumekucha jamani, Mondi anakuja na kitu kipya. Anasema kwamba watapata tabu sana, H Baba tunakungoja uje uchi tukupige. Hatari sana kwa sababu akina H Baba washaga kwamba Diamond siku akinunua ndege nitatembea kwa miguu mpaka Mwanza kutoka Dar es Salaam. Diamond akifanya hiki nitafanya hiki na hiki, lakini ndio hivyo, naona kila kukicha anakuja na kitu kipya. Anasema kwamba hajanunua bana, na wewe acha kushoboka. Anasema kwamba nimefurahi sana, Simba waue na vijiba vya roho, watu wanaumia wanateseka. Anasema kwamba baba lao Simba, we love you so much, endelea kuwapiga watu. Anasema kwamba hivi amesema kama amenunua kweli, yeye hajasema kitu, bali ameposti tu akiwa anacheka. Je, ikiwa ni uongo? Huyu anasema kwamba yani leo ndo nimejua hii channel nayo ni mdebwedo tu. Sasa mtu asiposti Insta story, ushaambiwa kuwa Rolls Royce yake ni ya blue, ipo 0 km, alafu unaanza kuongea mambo gani hayo? Anasema kwamba gari ipo Marekani, kaimiliki vipi? Kwani hapo ni anasema kwamba gari ipo Marekani kaimiliki vipi? Kwani hapo ni Tanzania? Baadaye naye Lukamba kamiliki, maana naye pia aliweka Insta story hiyo gari. Anasema kwamba gari ya Swizz hiyo jamani, acheni kushoboka. Anasema kwamba ndani ya mwezi mmoja gari za kifahari tatu, cheni za bei gari. Alafu unasema Diamond sio tajiri. Haya, endeleeni, mtakufa na vijiba vya roho. Huyu anasema kwamba kwani kaandika wapi kanunua? Nyie ndio huwa mnatugombanisha na watu tunaobishana nao huku mtaani kwetu. Anasema kwamba wataweka wapi sura zao wale wazee wa kuongea ongea sana. Huyu akaja kusema kwamba hiyo ni uba, akasema kwamba wewe kama nani kaangalie ngoma yenu YouTube ipo nafasi ya ngapi? Anasema kwamba na bado, anasema kwamba YouTube ndo ina wewe, acha ushamba. Anasema kwamba hivi baby hii Rolls Royce mbona inampelekesha puta sana Mondi, kwani ni lazima akimaliza jambo ajue anatakiwa anunue na ile private kwamba Diamond akimaliza kununua hiyo Rolls Royce basi anunue na private jet, maana pia alituahidi na akatuambia anayo. Alafu akasema pia tunataka tuone nyumba 126 alizosema Baba Levo, hicho ndio tunachokitaka, tuone hati za hizo nyumba maana vyote hivyo tuahidi tunataka tuvione. Kama ameshaamua kutuonyeshea magari basi vyote atimize. Maoni ya watu kweli kweli yamekuwa ni mengi sana hapo, na wanampinga Mondi, wengine wanakubali, wengine wanajipongeza. WCB anasema kwamba sisi ni chama kubwa, hatushindwi na kitu chochote tukiamua. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sisi tutapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.